Aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kutangazwa kuwa mgombea wa urais nchini Marekani kwa tiketi ya chama cha Democratic. Hii ni baada ya seneta Bernie Sanders kujiondoa katika kinyang'anyiro cha tiketi ya chama hicho. Biden atamenyana na Rais Donald Trump katika uchaguzi wa Novemba tarehe 3 mwaka huu utakaofanyika katika mazingira ya wasiwasi mkubwa kutokana na janga la virusi vya korona.
Wish I could give you better news, but I think you know the truth.
Akitangaza kujiondoa kwake katika kinyang'anyiro cha tiketi ya chama cha Democratic, Seneta Bernie Sanders amemtaja Biden kuwa mtu wa kuaminika na asiye na doa lolote.
And that is that we are now 300 delegates behind Vice President Biden on the path toward victory virtually impossible.
Hata hivyo, hakutangaza moja kwa moja kwamba hatamuunga Biden mkono.
So while we are winning the ideological battle, and while we are winning the support of so many young people and working people throughout the country, I have concluded that this battle for the Democratic nomination will not be easy.
Sanders amesema jina lake litasalia kwenye karatasi za kupigia kura katika majimbo ambayo hayajafanya uchaguzi wa chama ili aendelee kupata wajumbe ndipo awe na ushawishi mkubwa ndani ya chama.
And so today,
Biden anayeungwa mkono na kiasi kikubwa cha viongozi wa chama cha Democratic ameambia wafuasi wake kwamba alifanya mazungumzo ya muda mfupi na Sanders Jumatano. Biden amemtaja Sanders kuwa rafiki wake mzuri, mwenye maono mazuri sana ya maendeleo, aliyejitolea kwa nafsi na moyo wake wote kuleta uongozi mzuri kwa Marekani.